Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Rei, karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru kwa sababu nilikuwa nategemea pengine unaweza ukakataa kuja kwangu, lakini nimefurahi kwa kuitikia wito.
Mm.
Kuna jambo nataka nikwambie, ila ningependa pia hili jambo kabla ya kulizungumza tufanye kwanza maombi, kwa sababu jambo lenyewe linaongozwa na Roho Mtakatifu.
Mhm. Haina shida. Sawa sawa.
Tufumbe macho kidogo.
Sawa.
Mungu Baba, Mungu wa rehema na rehema, umetuleta mahali hapa, umetuunganisha Mungu Baba.
Mm.
Tunaamini hili jambo ambalo tutalizungumza Mungu Baba, utaliwekea furaha, amani na upendo.
Ndio.
Mungu, naomba tutakalolizungumza hapa ilizungukwe na Roho Mtakatifu liwe jema. Mungu, naomba mwepushe shetani mwovu asiwe mahala hapa.
Amen.
Mungu, tunakutegemea wewe. Naamini mazungumzo haya yatakuwa vyema, tutamaliza salama. Wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Rehema, mimi na wewe tumeanza kwaya muda mrefu sana.
Mm.
Tumeimba kwaya vizuri, tumeshirikiana katika vitu vingi kanisani, tumekuwa miongoni mwa vijana wema kanisani, tumekuwa mfano kanisani.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe unajua, tuko kwenye kwaya, tuko kwenye vikundi vingi vingi, tumeanza sekondari, tuko wote UKWATA. Kwa hiyo ni furaha iliyoje kuwa pamoja mpaka mwaka huu. Kwa hiyo nikaona sio vibaya
Mm.
kwa sababu kuna maono nimeyapata siku za karibuni, siku zilizopita hizi siku kadhaa, kuna maono nimeyapata, Roho Mtakatifu alinionyesha.
Mm.
Maana Mungu Bwana akiamua kukuonesha jambo, anakuonesha jambo kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Pia anaweza akakuonesha kupitia kwa ndoto, kwenye ndoto, au unaweza ukafanya maombi ukaona moja kwa moja kupitia maombi yako pia. Lakini mimi kwa sababu Roho Mtakatifu alinionyesha moja kwa moja, alinionyesha kwenye ndoto.
Ndio.
Rehema, Rei,
Mm.
kwa maono niliyoyaona, nimeona kabisa wewe ni mchumba wangu. Kwa hiyo utagundua kwamba ni jambo jema. Ni raha iliyoje kwangu mimi kuona kwamba nimeoneshwa mchumba mcha Mungu, mchumba ninayeimba naye kwaya moja, tunasali kanisa moja, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa napenda zaidi Mungu aje anipe nipate mchumba ambaye nasali kanisa moja, mwenye hofu ya Mungu, mcha Mungu, mwenye upendo, mwenye heshima.
Mm.
Na nilikuwa nafurahi zaidi nipate ambaye tunaweza tukafanana fanana japo hata kidogo, kwa sababu wewe unaimba kwaya, mimi naimba kwaya. Kwa hiyo unakuwa unajua mimi nina tabia gani. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuja kukueleza.
Mhm.
Kwa hiyo naomba upokee ujumbe huo kwa mikono yote miwili.
Okay.
Pengine mwenzangu utakuwa umepokea kwa namna yoyote ile, basi na wewe karibu pia unaweza ukazungumza.
Okay. Mimi mwenyewe nilishaoteshwa na Mungu.
Wow.
Yeah, hivi karibuni nitapata mume.
Oh.
Na nahisi wewe ndio nahisi ndio utakuwa ndio wewe.
Tumshukuru Mungu kwa kweli.
Yaani nina furaha sana.
Amina.
Yaani nina furaha sana kwa sababu nina matatizo mengi sana ambayo yananikabili hapa nilipo.
Amina, amina.
Nilishatoa mimba kama 10 hivi. Hapa kwenye sina kizazi. Alafu kingine kula kwenyewe yani nilikuwa shida. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa napata raha kwa sababu Mungu kashanionyesha mume. Kwa hiyo nitakuwa nakula vizuri. Na pale ninapoishi nilikuwa nadaiwa kodi, kwa hiyo sasa hivi sitalipa kodi tena. Itabidi nihamie tu kwako kwa sababu nishapata mume. Mungu ni mwema.
Amina.
Mungu ni mwema kabisa yani.
Amina, amina.
Yeah. Na kingine, Yaani na matatizo sana, acha tu.
Kwa hiyo Rehema, unaweza ukaniambia kwamba Mungu alikuotesha kwamba utapata mume
Aliniotesha yani nitapata mume hivi karibuni. Kwa hiyo
na akawa unajua ukiwa unaoteshwa mume ni Roho Mtakatifu anakuja, alikuonesha labda mume anaweza kawa nani?
mimi hakunionyesha. Na ndio maana leo nimekuja hapa, kumbe ndo walikuwa ndo wewe. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba mume niliomuota ndo wewe na ameshajitokeza.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Kwa hiyo ngoja kwanza nikuulize samani. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba wewe hapo siku za nyuma uliwahi kutoa mimba?
Nilitoa mimba kama 10 hivi, kwa hapa sina hata kizazi tena. Yaani nilikuwa na mawazo na mawazo jamani.
Hivi kizazi si ndio huwezi kuzaa tena? Daktari alikwambia hivyo?
Daktari mimi aliniambia kwamba sitozaa tena kwa sababu nimetoa mimba nyingi.
Kwa hiyo kwa maono yangu niliyokuambia, kwa hiyo uko tayari kuolewa na mimi?
Ndio maana na mimi nilioteshwa.
Na ila Roho Mtakatifu hajakwambia mume wako ni nani?
Hakunionyesha.
Basi haya maono yako yatakuwa sio yenyewe.
Kwa nini? Kwa nini asiwe yenyewe? Kwa sababu ushasema umeoteshwa kwamba mimi ndo mke wako. He.
Haiwezekani, kwa sababu pengine nilifanya uamuzi haraka kuja kukushirikisha hili jambo, sio wewe. Kuna watu hawa, kuna wewe Rei, alafu kuna Neema. Kwa hiyo pengine Neema ndo yule ndo mwenye maono yake ambayo mimi nimeyaota, sio wewe.
Basi wewe hukuoteshwa. Ulikuwa unanijaribu.
Wewe hapana.
Ulikuwa unanijaribu kwamba mimi nitasemaje?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ndo nilikuwa nakujaribu. Kwa hiyo wewe unasemaje sasa?
Ehe. Mimi mwenyewe nakujaribu, nilikuwa nakujaribu kwamba wewe sio mume kabisa. Inaweza katokea kitu hapa ukashindwa hata kunisaidia. Yeah.
Kwa hiyo hapa kwenye kizazi ulikuwa unanijaribu pia?
Nilikuwa nakujaribu pia. Mimi niko poa. Niko poa kabisa.
Kwa hiyo kumbe ukuoteshwa.
Hapana.
Na mimi sikuoteshwa. Utani tu. Si unajua si wanakwaya. Wanakwaya muda mwingine unajua zile nyimbo tunaimba. Hivi juzi tulifundisha nyimbo gani pale? Nilikuwa nakutania
Ushaanza kupotezea kwenye nyimbo eh?
Fundishwa ni mtume nani unitume. Hebu imba ile sauti ya kwanza ile atute. Ni mtume nani unitume mimi nitume Bwana.
Mimi sijisikii kuimba. Bwana, mimi kwa heri, nataka kuondoka.
Okay, Bwana unifuate mimi.
Tutaonana tena. Bye. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, nashukuru sana eh. Jumapili alafu Rei, unajua Jumapili sina sadaka eh. Kwa utanisaidia.
Sasa kama una sadaka, wewe si ulikuwa unanijaribu na sitokulipia hiyo sadaka, utalipa mwenyewe.
Sasa mambo ya kujaribiana si utani tu. Rei. Hapa nimekamatika. Yaani kwa akili yangu najionaga mjanja. Nimekamatika. Nimekutana na mjanja mwenzangu. Mjanja kakutana na mjanja zaidi yake. Tumepimana. Mambo vipi? Naitwa Fishboy. Mimi ni msanii wa comedy. Ni follow Instagram FishboyTZ. Mtani wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Rehema, ni msanii wa comedy. Usisahau kunifollow Instagram Rehema OG 95. Washikaji wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.